Unajua katika ulimwengu wa kiroho chenye unawaza ndio huwa kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho mawazo yako ndio huwa yatadetermine utatembea na malaika wa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwaza kushindwa, malaika walioasi watakuwa karibu na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiwaza mabaya, malaika wa falme za giza watakuwa karibu na wewe. Ndio maana Judas Iscariot alipakwa mafuta awe mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa sababu mawazo yake yalikuwa ni kushindwa, kukata tamaa, shetani akamwingia, ikawa rahisi yeye kumsaliti Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini wakati ambapo mawazo yako yanafanyika upya katika Kristo kila dakika, kila wakati, atakupea msaada kupitia malaika wake wenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hicho kitabu cha Warumi 12 sura ya 2 Biblia inasema mawazo yenu muyafanye upya katika Kristo kila wakati. Shetani ni muongo. Unaweza kuwa uko hapa kanisani, anaanza kukukumbusha lile deni lako la 30 bob la maji. Bwana Yesu asifiwe. Sikudanganyi. Uko hapa ili neno ni kwa ajili yako, lakini shetani anaanza kukukumbusha lile deni la shilingi 30 la maji. Alafu hivi ndivyo huwa mawazo yanafanywa kazi. Utaanza kukumbuka lile deni la shilingi 30, atakutoa hapo. Atakukumbusha ule wakati ulikuwa na kiu, ukaenda ukaomba maji kwa jirani. Atakutoa hapo, atakukumbusha yale maongezi mlikuwa nayo. Atakutoa hapo, atakukumbusha ile simu ulipigiwa mkiwa na yale maongezi. Mpaka mwisho wa siku atakupeleka mpaka Ukambani. Kanisa linaisha, amen amen, wewe unainuka, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi anafikiria umebarikiwa sana. Haleluya. Maana hiyo amen utaisema na nguvu. Sasa kule shetani huwa anafurahi, maana anajua mawazo ya huyu mtu nimeanasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wakati wowote unapoingia mlango wa kanisani, mwambie Mungu namna hii: Bwana, ninaenda kuingia katika hekalu lako, lakini ninaomba utawale ndani yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana ni jambo moja kukaa ndani ya kanisa, na ni jambo lingine Yesu kukaa ndani yako, maana wewe ni kanisa lake. Jina la Bwana lipewe sifa.